بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. قال رحمه الله تعالى: باب فضل صوم يوم عرفة وعاشوراء وتاسوعاء. Ni mlango wa 227 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Mlango unabainisha fadhila za kufunga siku ya Arafa na siku ya Ashura na siku ya Tasua. Siku ya Arafa inajulikana, ambapo huwa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, na ni siku ambayo hujjaju Baitillahi al-Haram wanakusanyika katika viwanja vya Arafa, ikiwa ni moja kati ya nguzo za al-Hajj, na ni katika nguzo kubwa kiasi cha Mtume alayhi salatu wassalam kusema al-Hajju Arafa, hija nzima ni Arafa. Hii ni kuonyesha kwamba Arafa ni muhimili mkubwa mno katika mihimili ya ibada ya al-Hajj. Ashura ni siku ya 10 min shahri llahi al-Muharram, na historia yake ni siku ambayo Allah Azza wa Jalla alimuokoa mtumewe Musa kutokana na vitimbi vya adui wa Allah Firaun na jeshi lake. Musa akaifunga siku hiyo kwa ajili ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla, na Mayahudi wakawa wanaifunga pia mpaka zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akasema sisi ni aula zaidi kumfuata Musa kuliko nyinyi, ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi. Na siku ya Tasua ni siku ya 9 katika mwezi wa Al-Muharram, na asili ya hii siku Mtume alayhi salatu wassalam aliazimia kuifunga mukhalafatan lilyahud, kwa ajili ya kukhalifiana na Mayahudi ambao wao walikuwa wanafunga Ashura peke yake. Kwa hiyo Mtume akaazimia kufunga pamoja na Ashura Tasua, kama tutakavyokuja kuona kwenye baadhi ya hadithi zitakazotajwa. Chini ya mlango huu kuna hadithi nne pekee. Alhadithu alawwal ambapo ni sawa na hadithi 1250 min awwal alkitab. Qala an Abi Qatada radiyallahu anhu qala سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صوم يوم عرفة قال يكفر السنة الماضية والباقية. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم من حديث أبي قتادة رضي الله عنه ومسمى سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن صوم يوم عرفة. Aliwahi kuulizwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na fadhila za kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa Mtume alayhi salatu wassalam ameelekeza tufunge, na katika fadhila zake alipoulizwa qal, alisema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na uliopo, yani unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Na kama tunavyoeleza fi ghairi ma marra, zaidi ya mara moja, kwamba msamaha wa aina hii unakusanya madhambi madogo, na la shaka hii ni fadhila kubwa sana ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili kwa funga ya siku moja peke yake. Fa fil hadithi fadilatu siyami yawmi Arafa wa annahu yukaffiru sayiat. Kwa hiyo hadithi inabainisha fadhila za kufunga siku ya Arafa na kuwa ni sababu ya mfungaji kusamehewa madhambi. Sunna hii inapendeza kwa wale ambao sio mahujaji, lakini kwa wale walioko kwenye ibada ya haji kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam, aula kwao ni kuto kufunga, kwao inakuwa ni siku ya kula ili wapate nguvu ya kufanya ibada zaidi na zaidi. Siku ya Arafa ni muhimu kwa mahujaji na wale ambao si hujaji, lakini ni muhimu zaidi kwa hujaju Baitillahi alharam.
Wakati wa hija ya Mtume alayhi salatu wassalam, siku ya Arafa, watu walikuwa kama vile wanavutana, je, Mtume kafunga au hajafunga? Wengine wanasema leo kafunga, wengine wanasema leo hajafunga, kwa sababu ilikuwa kawaida yake kufunga yaum Arafa. Akaitisha bakuli la maziwa akanywa mbele ya watu ili watu waone kwamba leo Mtume alayhi salatu wassalam hajafunga. Tutarudi kwenye hadithi hii ili kuunganisha na hadithi moja ambayo itakuja kwenye huu mlango. Qala wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sama yawma Ashura wa amara bisiyamihi, muttafaqun alayh. Hadithi ya pili kwenye mlango sawa na hadithi ya 1251 anaipokea Imam al-Bukhari na Muslim, Allah warahamu, katika sahihi zao, hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam sama yauma Ashura, alifunga siku ya Ashura alayhi salatu wassalam, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha pia watu waifunge siku hiyo. Taban hata Makuraish walikuwa wanafunga siku ya Ashura fi Makka, na Mtume naye Makka alikuwa anafunga pia siku ya Ashura, lakini aliwaamrisha Waislamu wafunge baada ya kuhamia Madina, na inaonekana ikawa kama vile funga ya wajib hii funga ya Ashura, na hii ni kabla ya kufaradhishwa kwa funga ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo baada ya kufaradhishwa, Mtume akawapa watu khiari, man shaa samahu wa man shaa taraka. Inarudi katika ile hali yake ya kawaida ya sunna, anayetaka atafunga, asiyetaka atawacha, wala yaathamu tarik, na yule aliyeacha kufunga hapati madhambi, japo atakosa hizo fadhila zilizopo. Fa min fawaidi hadha alhadith, hivyo basi miongoni mwa faida za hadithi hii istihbabu saumi yaumi Ashura wa annahu sunna, kupendeza kufunga siku ya Ashura na kuwa kufunga siku hiyo ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya pili qala, au hadithi ya tatu, qala an Abi Qatada radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سئل عن صيام يوم عاشوراء فقال يكفر السنة الماضية، رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم من حديث أبي قتادة رحمه الله رضي الله عنه كو متومي عليه الصلاة والسلام سئل عن صوم أو صيام يوم عاشوراء، Mtume aliulizwa kuhusiana na fadhila za kufunga siku ya Ashura. وذكرنا أن يوم عاشوراء هو اليوم العاشر من شهر الله المحرم. Siku ya Ashura kama tulivyoelezana ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo aliulizwa kuhusiana na kufunga siku hiyo. Taban alichoulizwa ni fadhila za kufunga siku ya Ashura, thawabu zake ni zipi, ujira wake na malipo yake ni yapi? Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, yukaffiru sanata almadhiya, unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Tayib. Hadithi hii inabainisha fadhila za kufunga siku ya Ashura na kwamba ni sababu ya kusamehewa madhambi. Lakini hapa kuna mambo mawili kidogo tukichukua hadithi hii ya tatu na hadithi ya kwanza kwenye mlango. Hadithi ya kwanza inaeleza anayefunga siku ya Arafa anasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka uliopo. Na siku ya Arafa iko katika mwezi wa Dhulhijja. Unasamehewa madhambi ya miaka miwili uliopita na huo uliopo ndani yake. Siku ya Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka mmoja, mwaka uliopita. Taban Ashura iko Muharram, na Muharram ni mwaka mpya, huo ndio mwezi wa kwanza kuonyesha kwamba mwaka umependuka. Na mwezi wa Dhulhijja kwenye siku ya Arafa ni mwezi wa 12, mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo kama vile huu mwaka mmoja unaosamehewa kwa kufunga siku ya Ashura, kama vile ushasamehewa ulipofunga siku ya Arafa. Alaysa kadhalik? Arafa mwezi wa 12, Ashura mwezi wa kwanza. Arafa unasamehewa miaka miwili uliopita na uliopo. Muharram unasamehewa mwaka mmoja uliopita. Upi wakati tayari ulishasamehewa huo mwaka kwenye funga ya kufunga, kwenye funga ya Arafa. Taban, ikiwa hivyo ndivyo wanazuoni wanasema, mfano wa hadithi hii au mfano wa hadithi hizi kwamba inaonekana kuna ibada hii ukifanya unasamehewa madhambi ya mwaka huu, kuna ibada nyingine unasamehewa madhambi ya mwaka huo huo. Labda ni madhambi yapi wakati yani tayari ulishapata msamaha? Wanasema hakuna mwenye uhakika, kwa sababu kutoka Arafa mpaka Ashura kuna siku kadhaa hapo, yamkini mtu akawa ameteleza, huo msamaha ukafuta hayo yaliyopo. Lakini kama itakuwa hakuna kabisa hayo madhambi, basi ule msamaha utakwenda walau kupunguza uzito wa yale madhambi makubwa aliyoyafanya, au yamkini badala ya kusamehewa zile fadhila zikageuzwa zikawa ni thawabu atakazolipwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo hakuna utata zinapokuja hadithi kadhaa kwamba ukifanya hiki unasamehewa dhambi hii, ukifanya hiki dhambi hiyo hiyo, hiki dhambi hiyo hiyo. Yamkini fadhila zikawa ni za matendo mengi kwamba ukiyafanya unasamehewa kitu fulani. Kwa hiyo haina maana kwamba nishafanya hiki kwa hiyo nishasamehewa, sifanyi hiki kwa sina cha kusamehewa. Hakuna mwenye uhakika kuwa hana cha kusamehewa, lakini hata kama hakipo, kama kimekosekana cha wewe kusamehewa, basi utapewa mbadala ya zile thawabu zako, kupunguziwa makali ya madhambi makubwa au kulipwa thawabu halisi. Hadi masala alula. Almasala thania, siku ya Arafa ni siku moja, lakini siku ya Ashura nayo pia ni moja, japo tutakuja kuona kwenye hadithi kwamba sunna tukhalifiane na Mayahudi tufunge 7, 8, 9 na 10, bimaana zitakuwa siku mbili, lakini tubaki kwenye msingi ule ule wa siku moja. Arafa ni siku moja na Dhulhijja ni siku moja. Siku ya Arafa iko katika mwezi mtukufu Arafa, Dhulhijja, na Ashura ambayo inakuwa Muharram pia ni mwezi mtukufu. Lakini ma huwa sir, ukifunga Arafa kafara ni ya miaka miwili, unasamehewa miaka miwili. Ukifunga Ashura unasamehewa mwaka mmoja. Yani nini kimetengeneza tofauti hapa? Wameeleza baadhi ya wanazuoni Allah warhamu, wanasema tofauti ni kuwa asili ya kufunga siku ya Ashura ni kama vile kumwenzi Nabiyullahi Musa. Kwa hiyo hii sunna imechipukia kwa Nabiyullahi Musa, lakini asili ya kufunga siku ya Arafa ni sunna ambayo imeanzia kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kwa kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni bora kuliko mtume yoyote, kuliko hata Musa mwenyewe, ndio maana siku ambayo asili yake inarudi kwake ikawa na malipo makubwa zaidi kuliko siku ambayo asili yake inarudi kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anasema hii ni kuonyesha utofauti wa hawa mitume wawili. Taban Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wassalam ni afdalul anbiya, sayyid waladi Adam. Ndio maana hii siku ambayo sunna ya kufunga imeanzia kwake imekuwa na fadhila zaidi kuliko siku ya Ashura ambapo asili ni katika kumuiga Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam. Wallahu a'lam. Hadithi ya mwisho katika mlango, qala wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la in baqitu, kama nitabaki, ila tasi' ila qabilin, mpaka mwaka ujao, La sumanna tasi'a, nitafunga vile vile siku ya tisa. Taban asili ya haya Mtume amesema nitafunga siku ya tisa, lengo likuwa ni mukhalafatu ahli alkitab, kwenda kinyume na ahli alkitab, hata katika ibada ambazo sisi ni sawa kufanya na wao ni sawa wafanye. Mtume pia alikuwa anajitahidi kwenda tofauti nao, na kuna vitu vingi Mtume kaelekeza ili tutofautiane nao tu. Khalifu alyahud sallu fi ni'alikum, nendeni kinyume na Mayahudi, swalini mkiwa mmevaa viatu. Yamkini wao hawafanyi hivyo. Khalifu alyahuda wan nasara wa khalifuni mayahudi na manasara, fugeni ndevu, kateni sharubu, maana wao wanafuga sharubu, wanapunguza ndevu, wa hakadha. Kwa hiyo hata katika funga hii, baada ya Mtume kuambiwa kwamba hata Mayahudi mbona wanafunga hii 10 peke yake, akasema la imbaqitu ila qabilin, nikiwa nitakuwa hai mpaka mwakani basi nitafunga na tisa. Taban Mayahudi walikuwa wanafunga al-yawm al-ashir, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram peke yake, na wanasema innahu yawmun najja Allahu fihi bani Israil min fir'auna wa qaumi, ni siku ambayo Allah akawaokoa Banu Israil wakiwa na Musa kutokana na kero na vitimbi vya Firaun na watu wa Firaun. Kwa hiyo Musa akaifunga kumshukuru Allah azza wa jalla, na sisi tunaifunga. Mtume alayhi salatu wassalam akasema nahnu haqqu bi Musa, sisi tuna haki zaidi kumuiga Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo akafunga, akaamrisha watu wafunge, akasema khalifu yahuda sumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, nendeni kinyume na Mayahudi, fungeni siku kabla au siku baada. Pamoja na wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wameeleza yani maratib siyam yawm Ashura, jinsi ambavyo tunaweza kuifunga siku ya Ashura. Wakasema inawezekana kufunga yawm Ashura peke yake, pamoja na kuwa Mtume aliazimia kwamba akibaki mpaka mwakani atafunga siku ya tisa. Wakasema namna ya kwanza ambayo unaweza ukafunga Ashura ni kufunga al-yawm al-ashir faqat wa laysa fihi karaha ala sahih. Unaweza ukafunga hiyo siku moja peke yake na wala sio makruh, kwa sababu Mtume alishafanya hivyo. Kwa hiyo atakayefanya hivyo funga yake pia ni sahihi. Aina ya pili ambayo anasema huwa al-atamu wal-akmal wal-asahhu ni kufunga siku ya tisa pamoja na siku ya 10. Kwa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasallam, la in baqitu ila qabilin la sumanna at-tasi'a wal-ashira, nikibaki mpaka mwakani nitafunga tisa. Wakafasiri nitafunga tisa pamoja na 10 ili upatikane ule mukhalafa. Hii ni namna ya pili ya kufunga Ashura, unafunga Tasua na Ashura. Namna ya tatu ni hii iliyotajwa kwenye hadithi tuliyoashiria hapa, japo hizi hadithi nyingi zina walakin khalifu alyahuda sumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, wa khalifuni mayahudi, mnapofunga Ashura fungeni na siku kabla au siku baada. Bi maana unaweza ukafunga 9 na 10 au 10 na 11 kwa mujibu wa hadithi hii. Ikaelezwa pia namna ya nne ya kufunga ni kuchanganya zote 9, 10 na 11. Kwa hiyo wakawa wamefunga siku ngapi? Siku tatu. Na inaweza ikafaa hivyo ikiwa pia utanuia siku zile siku tatu ambazo Mtume ameelekeza mtu afunge kila sum 3 ayyam min kulli shahr, ambapo pendekezo ni ayyamul bidh, siku nyeupe. Lakini hata mtu akifunga siku nyeusi au siku za mwanzo wa mwezi, Waarabu wana siku nyeusi pia zaidi ya siku nyeupe. Kuna ayyamul al-ghurar, zile siku za mwanzo za mwezi, unaweza ukafunga pia hizo siku tatu, ikawa sunna hiyo ya kufunga siku tatu umeipata. Au ukafunga ayyamul bidh, siku nyeupe 13, 14, 15. Au unaweza ukafunga ayyamus sud, ayyamus sud siku nyeusi, yani zile ambazo mwezi unakuwa hauna mwanga kama inavyokuwa kwenye siku nyeupe. Kwa hiyo yamkini mtu akafunga 9, 10, 11 kwa nia ya kupata Ashura, kwa nia ya kupata kadhalika 3 ayyam min kulli shahr. Lakini inaonekana aina ambayo dalili ziko wazi na ziko sahihi zaidi Ni hii ya kufunga at-tasi wal ashir pamoja na hii ya kufunga moja, lakini anahitaji au anahitaji al-kamal fi hadha, basi vyema afunge yaumu tasi na yaumu al-ashir. Qala babu istihbabi sawmi sittati ayamin min Shawwal. Tuhamie kwenye mlango wa 228, mlango unaozungumzia kupendeza kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal. Na chini ya mlango huu imetajwa hadithi moja pekee ambayo ni hadithi mashuhuri mno. Hii ni hadithi 1254 min awwal alkitab. Qala an Abi Ayyub radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. حديث يعني يبكي الإمام مسلم من حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man sama ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhan, thumma, kisha, atba'ahu sittan min Shawwal, akaufuatisha kwenye kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, anakuwa kana vile amefunga mwaka mzima kwenye fadhila na thawabu, sio kwenye siku. Kwenye siku anakuwa anafunga labda 36 au 35, inategemea Ramadhani itakuwa 29 au 30. Kwa hiyo siku ni hizo, lakini ukigawa kwenye fadhila anakuwa kana vile amefunga mwaka mzima. Kwa nini mwaka mzima? Kwa mahesabu kwamba 1 kwa 10. Na Mtume amesema kwenye hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu, man sama Ramadan fashahruhu bi'ashr wa man sama sittata ayyam al-fitr fadhalika siyamu sana. Anayefunga Ramadhan malipo kama vile anayefunga miezi 10, na anayefunga siku sita katika mwezi wa kufuturu, yani mwezi wa Shawwal, kama vile amemalizia hiyo miezi miwili. Kwa sababu ikiwa 1 kwa 10 ukifunga sita, maana yake kama vile umefunga miezi miwili. Alaysa kadhalika, 3 10 mwezi, 3 10 miezi miwili. Na ukifunga Ramadhan 30 kwa mara 10 ndio unapata hiyo. Kwa hiyo jumla kama vile umefunga mwaka mzima katika mlango wa fadhila kwa namna inavyolipwa kwa makadirio madogo. Alhasanatu bi'ashri amthaliha ila adhafin kathira wallahu yudha'ifu liman yasha. Hadithi hii miongoni mwa faida ambazo tunazipata ni istihbabu saumi sittati ayyam min Shawwal sawaan kanat mutawaliyatan au mutafarriqa. Ni kupendeza kufunga siku sita za sunna katika mwezi wa Shawwal, ziwe zinafuatana hizo sita mfululizo au ziwe zimeachana. Almuhim sittan min Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal. Inawezekana ukafunga 10 la mwanzo katika mwezi wa Shawwal, 10 la pili au 10 la tatu, au ukatafuta tafuta vile unavyotaka, labda leo mbili unapumzika siku mbili, mbili tena siku tatu, wa hakadha. Almuhim uzifunge ndani ya mwezi wa Shawwal. Hapa wanazuoni wanajadili kwa yule ambaye anadaiwa siku katika mwezi wa Ramadhan, je, anaweza akafunga sita? Yani tujalie mtu baada ya siku 30 kafunga labda siku 25, tano anadaiwa, alikuwa na dharura, msafiri, mgonjwa au dharura yote ambayo inamhalalishia kuacha kufunga. Kwa hiyo imemalizika Ramadhani, anadaiwa kidogo siku mbili tatu. Je, anaweza kufunga sita Shawwal akiwa ana deni la Ramadhan? Taban akiweza kulipa kwanza Shawwal nini Ramadhan, alafu akapata wasaa wa kufunga ikiwa bado Shawwal ipo, hiyo inakuwa ni bora khurujan min alkhilaf. Na taban sita Shawwal haifungwi kwa nia mbili, kwamba hapa hapa nalipa Ramadhan na hapa hapa ndio sita Shawwal. Hapana, funga ya fardhi inapolipwa huwa inajitegemea, haichanganyiki na nyingine. Kwa hiyo anasema wanazuoni wanafikiana kwamba muda utamtosha, kama muda utamtosha ndani ya Shawwal kulipa zile siku anazodaiwa, alafu kufunga sita min Shawwal, hapa anakuwa ametoka kwenye khilaf. Kwa nini? Kwa sababu wanazuoni wanakhtalifiana kwamba je, huyu ambaye hajamaliza kufunga Ramadhan anaweza kufunga sita Shawwal akiwa bado ana deni la siku kadhaa?
Kwa sababu sita Shawwal muda wake ni huu mwezi tu wa Shawwal, ukiisha khalas, na hizi hazina qada, tofauti na kulipa siku za Ramadhan, muda wake takriban ni miezi hii 11 iliyosalia kuanzia Shawwal mpaka Shaaban. Kwa hiyo baadhi wakasema madamu muda wa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal ni muda mdogo, ambapo ni huo mwezi wa Shawwal peke yake, tofauti na muda wa kulipa zile ambazo mtu anadaiwa katika Ramadhan, muda unakuwa ni mrefu. Binaan ala hadha al-asas, kwa msingi huu wakasema itafaa hata kwa yule ambaye hajakamilisha kufunga Ramadhan afunge sita Shawwal, na zile siku anazodaiwa ndani ya Ramadhan atalipa baada dhalika, kama wasaa wa Shawwal utakuwa hautoshi kuyafanya yote. Na wakasema kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, nafikiri jana tulisoma jinsi Mtume alivyokuwa anafunga mwezi wa Shaaban. Kana yasumu Shaabana kullahu, kana yasumu Shaabana illa qalila. Mtume alikuwa anafunga Shaabani yote, kwa maana alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa siku chache. Kwa hiyo anasema Waarabu, atakayefanya kingi hata kama hajafikia mwisho anaweza kuambiwa kwamba kafanya chote. Kwa hiyo man sama Ramadhan, atakayefunga Ramadhan, madamu kafunga nyingi, hata kama kabakisha kidogo, huyu pia anaitwa amefunga Ramadhan. Kwa hiyo naye ana uhalali wa kufunga sita min Shawwal, hata kama kuna siku chache anadaiwa katika mwezi wa Ramadhan. Hii ni kauli ya kwanza na huenda ikawa ndio kauli nyepesi. Kauli ya pili wanasema hapana, kama unadaiwa siku kadhaa katika mwezi wa Ramadhan, wewe huingii katika wale ambao wamefunga Ramadhan kwa ukamilifu wake, na hii inamhusu aliyefunga Ramadhan kwa ukamilifu wake. Man sama Ramadhan, atakayefunga Ramadhan bimaana kwa ukamilifu wake, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha baada ya kumaliza kuifunga Ramadhan akafuatisha siku sita katika mwezi wa Shawwal, anakuwa kama vile amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo akasema ili ufunge sita min Shawwal lazima uwe umemaliza siku zote za Ramadhan, na fardhi inakuhusu zaidi kuliko sunna. Wa anta mas'ul inda Allahi anil fardhi la kama tusala anis sunna. Mbele Allah utaulizwa kwa uzito zaidi ibada za fardhi, sio kama utakavyoulizwa ibada za sunna. Na ibada za sunna asili yake ni kwenda kutia nguvu kwenye ibada za fardhi, ikiwa ni pamoja na hizi siku sita katika mwezi wa Shawwal zinakwenda kutia nguvu kwenye funga yako ya Ramadhan. Kwa hiyo kama haijatimia yenyewe, unatia nguvu kitu gani? Kikamilishe hiki kwanza, alafu ndio ufanye hiyo sunna. Kwa hiyo wapo waliopita na pito hayo wakasema ili ufunge sita min Shawwal lazima uwe umemaliza Ramadhan, tofauti na hivyo hapana. Walaalla al-arjah wallahu aalam ni hii kauli ya kwanza. Leo tuishie hapa tukiwa tumemaliza mlango wa 228. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 229 tukiwa bado tunazungumzia ibada ya saumu na mpaka tunamaliza kitabu al-Fadail. Iliyosalia ni milango tunayozungumzia fadhila za saumu na mambo yanayohusiana na saum. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.